Baada ya kurejea nchini hiyo jana kutoka ziara wiki mbili katika taifa la Afrika Kusini na India, mbunge wa Gem Jakoyo Midiwo alifuliza hadi mjini Kisumu na kulakiwa na wafuasi wa chama cha ODM na wake pia. Ni mbunge ambaye amekuwa akigonga vichwa vya habari kutokana na matamshi yake kwamba kuna njama ya kumwangamiza waziri mkuu Raila Odinga. Ni matamshi yaliyopelekea yeye kuandikisha taarifa na idara ya ujasusi nchini, na baada ya uchunguzi kiongozi wa mashtaka serikalini Keriako Tobiko kuagiza polisi kumkamata akisema kuwa madai yake hayana msingi wowote. Lakini sasa Jakoyo amepuzilia mbali semi hizo na kuwalaumu polisi kwa kutofanya uchunguzi wa kutosha.
I have looked at what Tobiko has put before the court. It is interesting that only my statement is in the file taken to the court. The statements by the people I named were never made public or have never even been taken to court. I want Tobiko to tell Kenyans which part of my statement is false.
Aidha, amedokeza kuwa kama madai yake hayakuwa na ukweli, basi ulinzi wa waziri mkuu haungeimarishwa. Pia amewakashifu polisi wa kutotilia mkazo matamshi yake.
I know that the deputy CID boss only went to the Serena Hotel once and asked for a CCTV camera record, and he was told there was none. Does that constitute a lie by me? It is not my duty to record on cameras people who go to Serena Hotel. If I offer information, it is up to the police to investigate.
Jakoyo anaongeza kuwa atazidi kuongea bila kutishwa na yeyote.
You cannot threaten me with an arrest. After all, how many people have been arrested? That will not work with me.
Mbunge huyo anasema kuwa mauaji ya kisiasa yameshuhudiwa kwa wingi humu nchini, hivyo basi madai yake yanafaa kutiliwa maanani ili kuepuka tukio lolote la mauaji kufanyika. Joel Omoto, KTN Kisumu.